Alamatul qabuli ya ibadallah wa alamatul khasara ya ibadallah. Tumefunga mwezi wa Ramadhani, tumefunga siku 30, usiku na mchana tumefanya ibada za hali ya juu, usiku na mchana tumetoa masadaka zenye kuonekana na zisizoonekana, za siri na za dhahir. Tumeyafanya matendo aina mbalimbali, tumesimama usiku na mchana, tumelia mpaka tukatoa machozi. Sasa matendo haya yote tumeyafanya, anayetulipa hatumuoni, alama ya kukubaliwa kwake hatuioni. Lakini ndugu yangu Muislam, nimekunukulia kwa Sheikhul Islam Dr. Fauzan, Mwenyezi Mungu amhifadhi mzee wetu huu, mzee wa Sunna, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Mzee wetu huu ambaye ndiyo tegemeo katika asri yetu hii tuliyokuwa nayo, alitoa alama ambazo ukizitazama zitakujulisha kama wewe Ramadhani yako imepokelewa au matendo yako mema uliyoyafanya yamepokelewa. Sheikhul Islam anasema alama za kupokelewa matendo mema uliyoyatenda na alama za wewe kupata hasara ziko wazi kabisa. Kila aliyefunga akikaa chini akajitathmini akajitazama, atajijua kwamba yeye ni mtu wa peponi au ni mtu wa motoni. Atajijua, nikifa na haya matendo nitaenda peponi, na nikifa na haya matendo nitaenda motoni, kwa sababu wewe ndio unayatenda, unajijua. Nani mzinifu asiyojijua kama yeye ni mzinifu? Nani mdhulumati asiyojijua kama yeye ni mdhulumati? Nani tariku swala asiyejijua kama yeye ni tariku swala? Miongoni mwetu aliyeua hajijui kwamba ameua, katili hajijui, mwenye roho mbaya hajijui, mwenye maovu yake hajijui. Wallahi anajijua na anajielewa. Aliyedhulumu, aliyekuwa na mali ya dhulma, aliyekuwa na mali ya riba, aliyekuwa na anayekunywa pombe, anayefanya anayafanya, kila mmoja anajielewa.